La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Alright, dakika ni 13 zimekatika ndani ya saa 2 this beautiful morning, na tutakuwa tunasema ndani ya Bunge la Maisha, na asubuhi ya leo niko naye mgeni wangu ndani ya studio, sio mgeni vile, maanake ameipiga sauti, ametoa maoni yake, amekuwa very vocal on things that Kenyans need to know, kutuelimisha pia na kutuelezea kwa undani zaidi. Asubuhi ya leo niko na Executive Director, Future of Kenya Foundation, Bwana Cyprian Nyamwamu. Good morning.
Nashukuru sana. Good morning, bro.
Uko mzima?
Kabisa, tunashukuru Mungu.
Jiji la Nairobi baridi inakupeleka vipi jamani?
Inaenda ikiisha sasa. Ilikuwa mwezi wa Julai ilikuwa zaidi, lakini sasa tunaona inaenda ikikuwa bora kidogo.
Kwa mpigo, kwa mpigo tena zaidi.
Kwa mpigo.
Labda asubuhi ya leo kwa Wakenya ambao wanakusikiza, jitambulisho kwa undani, alafu tuianze rasmi.
Sasa Jina langu ni Cyprian Orina Nyamwamu.
Ndio.
Mimi ni mkurugenzi katika Future of Kenya Foundation na pia spokesperson wa Kenya Bora Tuitakayo. Kenya Bora Tuitakayo ni jopo, ni movement ya Wakenya ambao wanasimamia good governance ndio tuweze kuhakikisha haki za wananchi wote. Kwa hivyo governance ndio kazi yetu katika nchi ya Kenya, na vile vile unavyojua nitagombea kiti cha ugavana wa Nairobi 2027 kwa sababu wananchi wamesema recycling tuiwache na tuikomeshe. Recycling ndio imefanya tumefika katika hali ngumu na uongozi mpya ambao unaaminika ndio suluhu kwa matatizo yetu kama Wakenya.
Umegusia suala lote zima la good governance na tutaiweka wazi. Kufikia sasa serikali ya Kenya Kwanza iko miaka 2 na kuendelea. Kwa hiyo miaka miwili, Tuseme tu miaka 3.
Miaka mitatu sasa.
Kwa hii miaka 3 ambayo inaenda kuisha, unaona ya kwamba serikali imejibeba vipi katika masuala yote ya maendeleo in terms of governance?
Sasa serikali ya Kenya Kwanza katika if I can be able to score how this government has performed, I will give it a 3 out of 10.
3 out of 10.
3 out of 10 kwa sekta zote sita. We look at in governance, we look at six parameters to assess the performance of a government. The first one is economic performance. The second is the rule of law and the constitutionalism. We look at that where human rights falls. The third is about service delivery. Ministries ambazo zipo zina perform services, zina provide services kivipi. Jambo lingine ambalo tunaangalia ni jambo la foreign affairs na mambo ya security, diplomacy ya nchi vile imeenda ikikua, na mwishowe tunaangalia jambo la what do we call it? Tunaangalia vile watu wako cohesion na national unity. Cohesion na national unity. Sasa ukiangalia hizo parameters zote, you come to the conclusion that this is actually a failed government. It's a failed leadership. And the people of Kenya have been saying it very, very loudly since 2022 when President Ruto was elected. We remember that the Raila-led Azimio iliongoza maandamano ya 2023 ambayo yalisababisha yaliona vifo vingi vya Wakenya zaidi ya 75, na baadaye tukaona mwaka jana 2024 Wakenya wakiendelea kusema kwamba uongozi wa serikali ya William Ruto ni mbaya na good governance haizingatiwi, na tukaona kwamba watu wengi zaidi waliuawa na serikali yenyewe. Kwa hivyo kwa kijumla serikali ya William Ruto imefanya vibaya sana katika miaka 3 ambayo inaenda kuisha, na Wakenya wamesema kwamba, especially the Gen Z, wamesema kwamba you cannot kill us and lead us. You cannot steal from us and lead us. That is where we are. And Kenyans do not know how to get a way to remove this government from power.
Before 2027. So that is the engagement that we are seeing where government has failed and it has become rogue, if I can be able to use those two words.
Kwa hivyo unasema katika maoni yako unaona kwamba serikali haizingatii yale ambayo alikuwa amesema ya kwamba watazingatia, ama katika hii 3 out of 10, 3 out of 10, ndio
Ukiangalia manifesto yao, manifesto yao ambayo walichapisha kama Kenya Kwanza, manake mimi nilifanyia utathmini tulipofika siku 1,000 za Kenya Kwanza, tulifanya utathmini katika Kenya Bora Tuitakayo, na tulienda page by page kila kitu ambacho Kenya Kwanza iliahidi wa Kenya. All the 18 promises that are made in the Kenya Kwanza manifesto, it's only two out of 18 promises that have been kept. The others, they have 16 out of 18, they have completely failed. In fact, the things they found working, they have made them worse. For example, they found the education sector working. They found the healthcare sector working. They have dismantled even the sectors that were working. So Kenyans do not understand why you have a government which finds things that are working and then it dismantles them. Inaharibu yale ambayo yalikuwa na mihimili thabiti na kisha wananchi wanaumia zaidi katika maisha yao.
Wakenya wengi watalalamika kwamba kufikia sasa zile ahadi moja hapo ambao unasema kwamba kufikia sasa Kenya Kwanza imepata kutimiza ahadi mbili kwa 18. Wakenya wengi watasema kwamba katika masuala yote ya kiuchumi ambao walikuwa wamezingatia kwamba serikali itakipatia kipaumbele. Serikali upande wa pili wanajipigia kifua kusema kwamba katika masuala yote ya kiuchumi wanafurahia ya kwamba upande wa pili wa Kenya umepata ajira, masuala yote ya ujenzi wa nyumba zile za affordable housing zimepata kuajiri vijana wengi, uwanja wa Talanta pale umepata kuajiri vijana wengi, masuala yote ya ajira ya kazi mtaani pale umepata kuajiri vijana wengi. Lakini mwisho wa siku, kwa maoni yako kama umekalia sekta hii ya economy, je, unasikia ule uzito kwamba hela imewafikia kila mmoja ama ni baadhi tu ya Wakenya ambao hela iko mfukoni?
That is why a student cannot mark his own exam. A student cannot mark his own exam. Rais Ruto hawezi kuwa ndiye mwanafunzi na ni yeye anajisahihishia mtihani wake. Sasa yeye anasema kwamba amefanya vizuri, na sisi ambao ndio tunasahihisha mtihani tunamwambia kwamba amefeli. Sasa ni nani ataaminika, mwalimu ama mwanafunzi? So it is expected that the government will claim that they have delivered. But go to the street and ask Kenyans whether the government of William Ruto has made their lives better. You know what the answer is? 79% of Kenyans say the country is headed in the wrong direction. 79%. Ukifanya mtihani upate uanguke 79%, hiyo umebakisha 21. If you get 21 out of 100, can you say that you've passed that exam? No, you've not passed that exam. You failed in that exam. And that is why the people of Kenya are saying serikali imeogopa wananchi mpaka unaona kilichofanyika jana. That the government buys tickets so that Kenyans and the football fans do not go to the stadium because they are fearing that the people will come and say Ruto one term and all those kinds of things. Ni kuogopa kwa sababu serikali inajua kwamba haijafanya vizuri. There is no way you can kill people's children and expect that they will clap for you because you are building Talanta Stadium on Ngong Road, which has gone up. This is the corruption you were talking about. Kwamba serikali, bei ya Talanta Stadium, which was supposed to be about 4 billion, imeongezeka mara 10, na we don't even know what the total cost of the Talanta Stadium will be because it is over 44 billion now and we have not completed the stadium.
Na initial budget pale ilikuwa inafaa kuwa kama ngapi vile?
Ilikuwa 4 billion.
4 billion.
So we were supposed to build a stadium at 4 billion. We are at 43 billion Na bado haijakamilika.
Na bado haijakamilika.
So ukisema kwamba tukupigie makofi kwa sababu umejenga Talanta Stadium, Haujengi stadium ya Talanta na pesa zako, unajenga Talanta Stadium na pesa zetu. Na mkataba ulikuwa ni kwamba ujenge stadium na bilioni 4 pesa za Kikenya. Sasa umefanya mara 10 na bado haujakamilisha. Na tunaelewa kwamba amechukua madeni mengi, serikali imechukua madeni mengi na bado inaendelea kuchukua madeni ziada ya kujaribu kujenga stadium moja. Na wakati unasema kwamba unajenga stadium moja, unasema kwamba umetoa pesa za kuregister students for exams, kwamba umetoa chakula, kwamba umetoa capitation, mashule hazina pesa, hospitali watu wanaumia, na unatuambia kwamba umejenga stadium kwa bei ghali sana. Ndio nakwambia kwamba mwanafunzi hawezi kujisahihishia mtihani wake. Mtihani anayesahihisha ni mwalimu. Katika nchi ya Kenya, mwenye anasahihisha mtihani ambaye ni mwalimu ni mwana Kenya ambaye anapiga kura. Huyo ndiye anakuambia kwamba umefanya vizuri ama hujafanya vizuri.
Bwana Cyprian, labda tukiangalia katika masuala mengine, tuna imani kama Wakenya kwamba serikali ikiweka miradi ni miradi ambayo inafaa kuwanufaisha wananchi katika njia moja au nyingine. Tukisema ya kwamba serikali imejipatia kipaumbele ya kutaka kujenga ule uwanja wa Talanta kufikia sasa hadi bilioni 44. Je, kuna benefit gani labda ama kuna haja gani ambayo itamnufaisha mwananchi endapo ule uwanja utakamilishwa mwishowe?
So nakubaliana nawe kabisa kwamba ni vizuri kujenga stadium mpya na nyingi. Hayo ni mambo mazuri, lakini Wakenya wanasema kwamba hata ukiwa katika familia na wewe ndiye mzazi, ndio mama ama baba katika familia, huwezi kujenga nyumba kama watoto hawana lishe. Chakula kwanza, matibabu kwanza, watoto wasome, na baadaye unaweza kusema mradi ungojee to prioritize yale mambo ambayo yanafaa Wakenya zaidi, wanayahitaji kwa dharura, kwa sababu ni ya kimsingi sana, ndio baadaye uweze kujadili vile utaendeleza miradi kwa bei ghali sana. Kwa hivyo huwezi kuendelea kukopa hela nyingi eti unajenga stadium na huko Wakenya hawana jobs. Do you know why Kenyans don't have jobs? Kwa sababu umeongeza taxation sana, umeongeza bei ya mafuta na petroli. Sasa yale mambo ambayo yanasaisha ya wanasaidia Wakenya katika kila siku ubora wa maisha hauyazingatii, unaendelea kuyaharibu zaidi. Ukisema kwamba ninawaumiza ndio niwajengee nyumba mpya ya gorofa, na wanasema kwamba sisi hatuhitaji gorofa, tunachokihitaji ni lishe bora, ndio tuwe na chakula katika tumbo zetu, tuweze kuenda shuleni, tuweze kupata matibabu, kwa sababu inafaa tuwe hai kwanza kabla tuanze kujengewa magorofa makubwa makubwa. Kwa hivyo priorities za serikali ya Kenya Kwanza, kusema ukweli, zimeinamishwa kabisa, na hata zinatukumbusha walipokuwa wakisema kwamba ni bottom up, sasa ndio wamezi invert kabisa kwamba hawajui priorities na kile ambacho Wakenya wanakihitaji. Wana youths wengi ambao hawana ajira na wamefuzu kutoka vyuo mbalimbali, wanaposema kwamba tutengenezee policy ya kutengeneza ajira katika nchi yetu, serikali inasema kwamba wanyamazishe na bunduki. So kwa hivyo Wakenya wenyewe ndio watathmini na ndio watasahihisha mtihani, waambie serikali inayoongozwa na Mheshimiwa William Ruto vile imefanya na kama wataipatia marks nzuri ama wataipatia points ngapi katika mtihani ambao wameusahihisha.
Labda tukiongelea katika masuala yote ya hela, umegusia kwamba kuna baadhi ya project ambazo zimekuwa blown out of proportion, na Wakenya wengi watauliza hii hela inaenda wapi? Je, inaingia katika mifuko ya watu? Imeingia katika sekta tofauti tofauti? Swala langu ambalo nataka kuuliza asubuhi ya leo, swala lote ambalo liliahidiwa na serikali ya Rais William Samoei Ruto kwamba they will deal with corruption. Je, kufikia sasa uzito wa hilo swala lote la corruption limeongezeka? Liko katika wastani gani? Maana hata mpaka sasa kuna maswali ambayo Wakenya wanauliza jamani, kuna baadhi ya sakata tofauti tofauti, labda ningekutajia baadhi ya zile sakata za sakata ya mafuta ya kupikia ile ya KNTC pale ambayo Iligharimu karibu bilioni 16 pale.
11 billion.
Kulikuwa na sakata ya KEMSA pale, tenda ya bilioni 3.7. Vile vile pia kulikuwa na mbolea na sukari ambayo ilikuwa imesemekana haifai kukuwa distributed, lakini mwisho wa siku tukaona kwamba sukari ile imepata kufika katika maduka tofauti tofauti na Wakenya wakapata kuconsume. Tukiongelea suala lote la corruption ambalo linakuwa linapigiwa, kila kiongozi akiingia mamlakani anasema mimi napigana na corruption, napigana na corruption. Uzito wa kupigana na corruption katika serikali hii
Lakini William Ruto hakusema kwamba atapigana na corruption. Hapana. Msemaji wake mkuu Bwana Dr. David Ndii alisema kwamba serikali ya Kenya Kwanza haitapigana na corruption kabisa, kwa sababu hilo sio jambo la umuhimu hata kidogo.
Kwa hivyo unasema serikali haichukulii uzito masuala yote ya corruption?
Si hata uzito, haitilii maanani, kwa sababu ndio umeona kwamba yani tangu tupate uhuru kama nchi hatujawahi kuona corruption katika level sasa ambayo imefika katika nchi ya Kenya, ambapo hizo umetaja ni asilimia 10 ya sakata za ufisadi ambazo tumeziona tangu miaka 3 iliyopita. Mheshimiwa William Ruto alipoingia katika hatamu ya uongozi, na kukumbusha kwamba serikali iliingia katika country to country, government to government oil deal. Ukaona kwamba waziri anaenda treasury anachukua 7.8 billion, anaenda kusema ati analipa oil companies. Nakwambia sakata ziko katika kila ministry. Hakuna ministry ambayo haihusiki katika sakata ya ufisadi wa hali mbaya. Ufisadi ambao umeonekana katika county governments haujawahi kuonekana katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo tuko na devolved corruption. So we not only have devolved corruption, but corruption in every ministry. That is the only thing every ministry does, not service provision. The only thing that the Ruto administration does in every ministry is to do corruption. Kila waziri amepewa kazi ya kutafuta ni project gani tunaweza kufanya katika ministry yako ndio tuweze kupora hela na ndio tuweze kukopesha pesa zaidi tuweze kuziiba. Kwa hivyo nchi haijawahi kuona corruption ambayo kwa viwango ambavyo sasa tumefika ni viwango vibaya sana, na hakuna hata kesi moja ambayo inafuatiliwa. Na huko tuko na EACC. EACC yenye haifuatilii kuuliza hizi sakata za corruption, pesa ambazo zinaibiwa zinaibiwa na nani na zinapelekwa, pesa hizo zinapelekwa wapi?
Zinaenda wapi?
Na hizi pesa ndio zimerudishwa sasa katika empowerment program.
Ndio. Labda kama tugusie hapo, labda tugusie, maanake hiyo ni hoja ambayo pia tutaigusia hapo hapo.
Nilikuwa nataka nifanyie connection kwa sababu uliuliza hizi pesa zinaenda wapi, Zinapoibiwa zinaenda wapi?
Tupate kujua hiyo sakata. Zinaenda wapi?
Na tutakuelezea zinaenda wapi.
Ndio nilikuwa nataka tuje tuligusie, lakini kama tuligusie kwamba hii hela inaenda wapi, nataka tuulize. Wakenya wengi wanauliza kufikia sasa, wako na ile hofu ya kwamba labda sisi ambao tumetoka katika matabaka ya chini tunaachwa na madeni makubwa. Kufikia sasa tuko na karibu deni la trilioni 11 hivi Nukta sita.
nukta sita.
Labda kwa muonekano wako kuna njia yoyote, solution yoyote? Maanake mwisho wa siku nina imani ya kwamba lisipochukuliwa na Uzito mpaka wajukuu wangu watakuwa wanalipia hili deni.
Uzito. Hatutafikia wajukuu, nchi itanadiwa.
Ai, Bwana Cyprian, unasema nchi itafungwa vipi jamani?
Nchi itafungwa. Uliniita ndio nikuelezee yanayojiri na yanayotendeka, sio Kenya peke yake, lakini katika nchi nyingi. Ghana ilipofikisha 84%, yani ukiokota shilingi 100, 84 zinaenda katika madeni. Hapo ndio tumekaribia sasa, ndio nakwambia tutafikia wajukuu, kwa sababu deni la trilioni 11.6 ni kubwa sana, na nasema kwamba Ghana ilipofika katika hali tulio nayo sasa hivi, walifanyiwa kitu ambacho kinaitwa haircut. Wanaodai madeni walidai Ghana ilipe ama wasiendelee kuifadhili, na ndio Ghana iendelee kufadhiliwa na wanaoidai pesa. Policy ambayo inaitwa haircut ikakubaliwa kwamba 30% ya pesa zote zenye ziko kwa M-Pesa yako, ambazo ziko kwenye benki, ambazo ziko katika shares, ambazo ziko katika investments za wananchi zote, 30% zilinyolewa, zikachukuliwa.
Sasa wewe unalipa upende, unalipa usipende.
Unalipa upende usipende, kwa sababu wewe ndiye unaitwa sovereign katika chapter 1 ya katiba ya Kenya. Sisi ndio sovereign. Kwa hivyo sovereign anaponyamazia na mtu anakopesha pesa kwa jina letu, ni sisi tunajitakia vifo, kwa sababu services zote zitafungwa. Na hela zote, hata mshahara wako utachukuliwa, kwa sababu serikali imekopa pesa mpaka ikafika kiwango ambacho hakiwezi kukua sustained, hakiko na sustainability tena. Kwa hivyo hata tusiende mambo ya wajukuu wetu, hata tusijadili mambo. The reason Gen Z wamesema kwamba lazima watoe serikali iliyopo kupitia kura kabisa ni kwa sababu wanajua kwamba their future is already auctioned. Imekuwa auctioned. Pesa ambazo serikali imekopa ni nyingi sana, na karibu asilimia 72 ya pesa zetu zote tunazoziokota katika nchi ya Kenya zinaenda kulipa madeni. Tunabakia na 28 shillings out of 100. Ndio tunalipia elimu, ndio tunafanyia afya, ati tujenge barabara, ati eti tufanye security na defense.
Ndiposa Ndiposa tunagoma, tunakwama.
Ndio, ndio tumekwama kwa sababu hakuna Hakuna hela ya ku provide services zile za kimsingi katika nchi.
hela itoshi kufacilitate.
Ndio unaona watu wengi wanakufa. Mental health cases zimeongezeka sana, unemployment katika vijana imeenda ikiongezeka zaidi. Kwa hivyo tusijadili mambo ya wajukuu, hatutafika kule.
Kama tutafika kwa wajukuu, tumeona kina mama wanalia. Kuna swali nilikuwa nimekuuliza jamani, hii hela ambayo inasemekana kwamba inaingia na inapotea inaenda wapi? Lakini kabla nipatie hilo jibu, maanake nina imani ya kwamba peke yako ndio unalijua hilo jibu, ndio basi uko hapa asubuhi ya leo. Kuna huu mchakato mzima wa viongozi ambao wameonekana kuwa na roho mkunjufu sana, roho za imani, roho za upendo, roho za empowerment, lakini Wakenya wengi wamekuwa wakiuliza, jamani, huwezi meza tonge la ugali kama tonge lenyewe ni kubwa kuliko mdomo wako. Namaanisha nini? Kuna baadhi ya viongozi hapa wameonekana katika njia moja au nyingine kwa taifa ambalo linasemekana ya kwamba liko na uzito wa hela, lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wako na hela. Tumeona kwamba katika hizi empowerment program kuna baadhi ya viongozi ambao tunajua mishahara yao, lakini hela ambao wanayoitoa pale Kila wiki ni zaidi ya ile hela ambayo anapokea kwa mwezi kwa ofisi yake.
kila wiki.
Wacha niruhusu tu nikutajie baadhi ya majina tu jamani. Naona pale kuna picha ya Bwana Oscar Sudi ambaye inasemekana kwamba mshahara wake pale 700,000, 700,000, tuseme 700,000, 739,000. Lakini inaonekana kwamba June tarehe 6 Bwana Oscar Sudi alidonate milioni 100 cash and goods worth 45 million at a political event. Bwana Moses Wetangula pale Alipatikana ama alijipata amedonate 3.9 million na mshahara wake ni 1.2. Hassan Joho 2 million ndio pesa ambayo alidonate pale na mshahara wake ikiwa ni 924,000. Bwana Kimani Ichung'wah ambaye salary yake ni 1.5 million lakini 4.4 million ndio hela pale ambayo alitoa katika empowerment program. Tuingie pale kwa Musalia Mudavadi, mshahara wake 900,000, 990,000, lakini 1 million ilikuwa inatolewa each in the four events. Kwa jumla 4 million Ilitolewa pale.
million.
Na tukiangalia upande wa pili ambapo ni deputy president ambaye mshahara wake pale una range between 1 1.22 million katika empowerment program hii, kwa jumla hela ambayo ametoa ni 202 million katika taifa ambalo tunasema kwamba tunadaiwa deni la karibu trilioni 11. Wakenya ambao wanasema sema 11.6 trillion yale.
Zaidi ya trilioni
Na Wakenya ambao wanasema kwamba hamna hela mfukoni, viongozi hao wamejitosa kusaidia Wakenya. Wakenya wanauliza hii pesa inatoka wapi? Na tunaambiwa kwamba taifa la Kenya, jamani, kuna uhaba wa hela.
Sasa ndio ninataka kusema kwamba katika governance kuna maswali matatu tunayaangalia. Ndio nijibu swali lako kwa njia ya kisawa. Kwanza tunauliza hiyo program ya empowerment iko chini ya policy gani? Kwa sababu sisi tuko na manifesto ya UDA na Kenya Kwanza, lakini kwa hiyo manifesto na kwa hiyo UDA na Kenya Kwanza manifesto hatujaona policy ambayo inaitwa empowerment. Kwa hivyo tunataka policy ya empowerment ichapishwe kwa sababu haipo. Jambo la pili tunauliza ni institution gani imepewa kazi ya kudistribute hii empowerment? Na jambo la tatu, wacha nirudie. Kwanza, policy gani na sheria ni gani ambayo ina guide utaratibu, framework ya empowerment program? Jambo la pili ni institution gani ambayo iko responsible katika utaratibu wa empowerment program. Jambo la tatu ni nani, pesa zimetoka wapi ambazo zinaenda katika hii empowerment ya kisiasa ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Ukiuliza hayo maswali matatu ndio utarudi katika ile assessment tulifanya, how has the government performed this far? Hata utaona ile 3 out of 10 niliwapatia marks mengi sana, kwa sababu unaiba pesa zetu. Kama kuna Mkenya anaamini kwamba hizi pesa sio za wizi, huyo Mkenya anataka afanyiwe examination ya kichwa, kwa sababu kama mtu anapata 600 700,000 lakini anatoa 45 million, haziwezi kukua pesa za mshahara, na akisema ni za kampuni zake, tunataka hizo kampuni tuone tax wanalipa ngapi, ndio wakapata profit ya 45 million na akaamini akaitoa yote kwa kampuni zake akaipeana. Sasa hivi kampuni hazina uwezo wa kutengeneza profit katika nchi ya Kenya.
Kwa hivyo nasema hata kama ni kusema kwamba niko na kampuni, wengine wanasema uko na marafiki.
Marafiki.
Marafiki na makampuni ambao wamesaidiana nazo.
Yeye ni state officer katika Public Officers Ethics Act na Economic Crimes Act. Sisi katika nchi ya Kenya tunaongozwa na sheria. Friends hawawezi kukugift pesa more than 20,000 shillings.
Sasa pia inadepend marafiki zako ni kina nani, jamani.
Ah, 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 hakuna shida. If you are a state officer. Unakumbuka rais aliposema kwamba marafiki wamempea ndege ya kwenda, tulimwambia sisi hatuna ubaya, lakini unajua sheria inasema hakuna rafiki mwenye anaweza kupatia state officer gift ambayo ni more than 20,000.
Ndege. ya kwamba Kwa hivyo kuna sheria maalum ambayo imewekwa pale kwamba kama ni hela ambayo utapewa isipite zaidi ya shilingi 20,000.
Ipo. Sheria yake. Ukipewa gift yenye ni more than 20,000 unachapisha, unaichapisha. Kwa hivyo lazima wataorodhesha. Sisi katika nchi ya Kenya tunatumia sheria. Kwa hivyo huu mchakata Watanzania wanasema tunachakachuliwa. Yaani huu kuchakachulia watu Ambao umeendelea katika nchi ya Kenya ni utoto sana.
Kwa hivyo tuseme kwamba Bwana Cyprian, tuseme kwamba
Na ni upuzi. Na wacha nikujibu, wacha nimalize nikujibu.
Hapa hakuna rafiki ambaye amechangia hapa.
Hakuna rafiki ambaye amechangia. Na huyo bwana Kindiki ni mwanasheria. Murkomen ni mwanasheria. Ni lazima waambie marafiki wao kwamba huwezi kupewa gift ambayo imezidi 20,000 na rafiki wako na usichapishe katika EACC. Kwa hivyo tunaambia Bishop Oginde na EACC ichapishe list ya watu marafiki ambao wamekuwa wakipeleka pesa kwa MPs na state officers wengine, kwa sababu sheria ipo katika nchi ya Kenya. Kwa hivyo tusipelekwe kama watu ambao sisi ni wapuzi. Tunajua sheria na kuna sababu tulitengeneza hiyo sheria ya Ethics and Anti-Corruption, tukatengeneza Economic Crimes Act, tukatengeneza Ethics and Leadership Act. Ipo, zote zipo. Kwa hivyo Public Officers Ethics Act, hizi sheria EACC inafaa ichapishe kwa magazeti Standard, Nation na People na Star na zote na national, na gazeti la nchi inaitwa the Gazette Notice.
Ndio.
Watafute pages wachapishe. Sudi alipewa pesa na Cyprian Nyamwamu 10,000, fulani akampa shilingi 9,000 na mwingine akampa 200,000, mwingine akampa milioni 1. Tunataka hiyo listi ichapishwe, Ikuje kama proforma.
Inakuja kama proforma vile.
Tuambiwe kwamba Kindiki milioni 4 alizotoa aliyempa sio mshahara wake tena, alipewa na marafiki. Marafiki wachapishwe, kwa sababu huwezi kukubali pesa zinazozidi 20,000 na usichapishe. Kwa hivyo wachapishe majina ya watu ambao waliwapa pesa, ndio tujue hao watu waliwapa pesa wanafanya biashara gani ambayo inawapa pesa katika uchumi huu wa Kenya ambapo watu hawawezi hata kumudu gharama ya maisha ya chakula, pahali petroli bei imeenda juu zaidi. Tunataka majina yachapishwe ya watu ambao wanatoa pesa ambazo zinaenda kwa hizi empowerment program. Kwa kifupi, nataka nikwambie kwamba huu ni upuzi na tusikubali kufanya watu ambao ni wapuzi, kwa sababu sisi wa Kenya ni watu ambao tunajua haki zetu na sheria ilivyo. Kwa hivyo tusiambie kwamba kuna empowerment program. Wajibu maswali matatu: policy ambayo inaelekeza, ina guide empowerment program ni gani? Number two, ni institutions gani zinasimamia mradi huo? Ndio tusione miradi ikipelekwa kwa watu fulani na ipelekwe kwa watu wengine. Unaelewa?
Ndio.
Kwa sababu institution lazima ikuwepo ambayo kisheria inahakikisha kwamba kuna usawa katika hiyo empowerment program. Number three, pesa, asili ya pesa, chanzo cha pesa ambazo zinaenda katika empowerment program ni ipi?
ya hiyo pesa Tupate kujua inatoka wapi.
Ndio zichapishwe pesa vizuri.
Hizi ni sheria ambazo hawa viongozi wanajua kweli?
Huyu Kindiki tulikuwa tunafanya pamoja kazi pamoja katika Center for Law and Research International, Bwana Profesa Kivutha Kibwana akikuwa executive director wa Clarion. Unanielewa vizuri?
Kwa hivyo kuna uwezekano kwamba anajua sheria.
Sio uwezekano. Huyu ni mkufunzi, ni mwalimu ni profesa wa sheria, na yeye na Murkomen walihusika na sisi katika kutengeneza hizi sheria. Kwa hivyo wanazijua vizuri.
Ni kukiuka tu.
Na ni impunity inayoendelea sasa, kwa sababu katiba ya Kenya haiheshimiki tena. Na niruhusu niseme hivi, that is why we must say the following: It will take a revolution to find a solution. Nchi ya Kenya itahitaji revolution ndio tupate suluhu. Hatuwezi kuendelea na recycling ya majambazi ambao wameharibu nchi kwa miaka 35. Wengine wamekuwepo, mtu kama Mheshimiwa Musalia Mudavadi, unajua amekuwepo kwa miaka zaidi.
Kwa hivyo hatuwezi kukubali watu ambao wameharibu nchi kwa miaka 40, miaka 35, eti ndio wataweza kunusuru nchi. Hawawezi kukua ndio wanaokoa nchi. Kwa hivyo ndio vijana wa Kenya, millennials kama nyinyi na maGen Z, wamesema kwamba it will take a revolution to find a solution for Kenya.
Let's talk about the revolution and the solution. Tumeona kwamba maGen Zs wengi ambao wamekuwa wakisema bwana, it requires a revolution ambayo imelead kwa maandamano, but tumeona kwamba haya maandamano in the process yameleta maafa mengi, yameleta vifo, yameleta uporwaji,
Wacha kusema kwamba yameleta.
Yamekuja nayo.
MaGen Z sio maandamano imewaua, wameuawa na serikali yao.
Ndio. Kuna uhakika haya mambo?
Ah, lakini serikali yenyewe imekiri
ya kwamba
hata imepeleka, si ni serikali imepeleka watu wenye wameua watu mahakamani. Haujaona watu wakipelekwa mahakamani?
Nimeona, Nimeona.
So sio jambo ambalo mimi ninasema. Tunajua zote kwamba maGen Z hawakukufa kwa sababu walienda kwa maandamano. Waliuawa
Na nani?
Na serikali yao kwa sababu wame exercise haki zao za maandamano ambazo ziko katika article 37 ya katiba. Kwa hivyo nilikuwa nataka nikukosoe, tusiendeleze language yenye ni ya uongo.
So tuiweke wazi kama maandamano yamekuja na haya hizi changamoto, suluhisho kamili ni gani? Maanake mwisho wa siku unavyosema ya kwamba kuna infiltration pahali fulani ambayo
Hakuna infiltration, ni serikali instead ya kuprovide security.
Si ndio hiyo infiltration jamaa, tumeona paka Magoons pale walikuwa wameingia, walikuwa wametumwa na nani?
Hiyo si infiltration. Magoons Waliletwa na nani?
Na nani?
Si waliletwa na gavana wa Nairobi, Wakaletwa na wanasiasa wengine.
Si ndio?
Wanatumia taxes zetu kuleta goons instead ya kuprovide security kwa waandamanaji.
Kwa hivyo unajaribu kuniambia kwamba maandamano yalikuwa ni maandamano ya amani, lakini yalikuja yakaingiliwa ndani na wale ambao unasema kwamba
Bila shaka. Sio yakaingiliwa, yakavunjwa.
Na nani?
Na serikali ya Kenya ambayo imepewa jukumu. Wacha nikuulize ndugu yangu, kwa sababu siku ya Sabasaba ilikuwa imefaa nikuje hapa katika KTN, lakini singeweza kufika kwa sababu barabara zote za kuingia Nairobi zilifungwa.
Kabisa.
Hata wewe unajua zilifungwa.
Ndio.
Lakini kulikuwa na watu wenye walikuwa wanavunja maduka ndani ya CBD ya Nairobi. Sasa nikuulize wewe, unawezaje kuzuia Wakenya wasikuje CBD lakini nyumba zibomolewe CBD? Nani anazibomoa? Kama umezuia watu wasikuje Sabasaba Nairobi, alafu wewe unasema kwamba nyumba zimebomolewa na waandamanaji. Waandamanaji wa gani? Na wewe umesema waandamanaji wasifike mjini. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo liko wazi, ni serikali inatumika na inaleta majambazi ambao wanabomoa, wanachoma magari ya wananchi, wanabomoa nyumba za wananchi na biashara zao, alafu wanasema kwamba waandamanaji ndio wamesababisha uharibifu wa mali. Kwa hivyo tusiwe watu ambao tunakubali uongo. Na suluhu ndio umeuliza kwamba suluhu ni gani? Mimi nakwambia kwamba wananchi wa Kenya wamejiandaa vizuri na IEBC isiendelee kutoa excuses. Kwanza kuna majina 63 wa bunge ambao Wakenya wanataka kuwang'oa kupitia ile clause tunaita recall.
Recall, yeah.
Hata rais mwenyewe anaweza kukuwa recalled kupitia article 1 ya katiba ya Kenya. Sasa IEBC imesema kwamba hakuna sheria.
Yeah, itakuwa ni ngumu.
Lakini IEBC iambiwe vizuri kwamba katiba ya nchi ambayo imetukubalia kufanya recall ni kubwa kuliko sheria ya bunge.
Kwa hivyo kuna sheria ambayo inaweza
Ni katiba yenyewe imesema kwamba wananchi wako na haki ya kufanya nini? Ya kurecall.
Sasa ukisikia IEBC inaleta malalamishi, inaleta kizungumkuti, je, mwisho wa siku unaamini kwamba Wakenya watakuwa na imani na IEBC?
Tutaendelea kwa sababu mimi nimekuwa katika harakati kwa muda mrefu, na ndio tumesema kwamba we've complained enough. We've complained enough. That is why young people have decided that they are going to stand for elections and take over the government. Hawataki mambo ya recycling, eti fulani atoe aletwe na nani, ati sijui Gachagua ndio atatuletea mabadiliko. Hapana. Vijana wa Kenya ambao ni wengi, millennials na Gen Zs wa Kenya ni 70% of the voters in 2027, na wamesema kwamba wako tribeless. Kwa hivyo ile revolution inakuja 2027 ya kuhakikisha kwamba recycling haifanyiki tena itakuwa ni kubwa sana. Ndio hata serikali imejua. Umeona jana katika mechi ya Kenya versus DRC, hata unaona kwamba tickets hazikukuwa zinauziwa fans, zilikuwa zimepewa MCAs ndio waweze kupeleka watu ambao hawatasema one term. Kwa hivyo ndugu yangu, mi nataka nikuhakikishie kwamba nchi ya Kenya inaenda kukua, inaenda kuokolewa na Wakenya wenyewe kupitia recall. Usipowapatia recall, utapatana na wao kwa debe mwaka wa 2027. Na Wakenya wameamua kwamba wanaenda kuleta uongozi ambao unaaminika na wenye maadili, na ni uongozi ambao Wakenya wenyewe watareject hawa watu ambao wametusumbua kwa miaka 40, kwa miaka 35, kwa miaka 20, na viongozi wapya wenye maadili wanaenda kuchaguliwa. Nimejitosa na wameniambia wa Nairobi, mimi ni mmoja wao wa wale ambao wanataka kusimama niwe gavana wa Nairobi, kwa sababu mimi nilihusika katika hilo jambo.
Labda tukiongelea kubadilisha Labda tuongelee azimio lako Tuongelee azimio lako muda unapokimbia pale, azimio lako la kwa nini Bwana Cyprian Nyamwamu ukachagua kwamba 2027 ni ugavana, ni kiti cha ugavana. Ni yapi ambayo unaona kwamba jiji la Nairobi halijapatiwa haki na hadhi? Kwa nini Cyprian akalia hicho kiti?
Nairobi inataka uongozi wa maadili, watu ambao watasimamia hela zetu wazitumie katika kuboresha maisha ya Wanairobi. Na hiyo ndio tunaita New Deal. Wananchi wa Nairobi wanataka New Deal. New Deal ndio imefanya movement yetu ya kufikia katika constituencies zote 17 na katika wards 85 ndio tuweze kupata uongozi wa maadili. County government ya Makueni ilipopata Profesa Kibwana ambaye tulitafuta katiba na yeye, aliongoza Makueni na akaonyesha kwamba sisi ndio tulikuwa tunajua devolution ilikuwa ifanye nini. Lakini Nairobi imefanya makosa mara tatu. Imepea watu mamlaka ambao hawakujua ni kwa nini tulikuwa tunatafuta devolution. Sasa wakakuja kupora hela, na hela za Nairobi ndio nyingi zaidi kuliko kaunti zote.
Unamaanisha kwamba kaunti ya Nairobi kuna hela zinaporwa pale?
Ni nyingi sana. Ndio unaona takataka haiokotwi. Unaona kwamba hali ya afya ni mbaya sana. Kila sekta ya Nairobi iko katika hali mahututi, na ndio wananchi wamesema kwamba gavana wa sasa, nadhania ndio amekuwa gavana aliyefanya vibaya kuliko hata wale wawili waliopita. Na wananchi wenyewe wanaweza kuona.
Labda ni sekta gani zile ambazo unaona kama mimi Cyprian nikiingia tu the first 100 days nitazishughulikia kwa mpigo?
Sisi katika Nairobi tuko na sekta 10. Sekta unayoanzia ni sekta ya kukomesha ufisadi wote, kwa sababu ndio uweze kupata hela ufanye number 2, which is clean Nairobi and make it green. Ukikamilisha hilo jambo na pesa zipo, utarudi katika afya na sekta ya elimu. Alafu ukitoka hapo ndio utaboresha mambo ya security katika Nairobi kupitia kuboresha uchumi na ajira. Hilo ndio jambo muhimu zaidi.
Na masuala yote ya lishe shuleni vile.
Na Vision hiyo iko katika elimu, iko katika sekta ya elimu.
Endapo utapata kitu utaiendeleza ile.
Hiyo lazima iendelee na iboreshwe kwa sababu sasa hivi inafanywa vibaya. Ni jambo nzuri lakini linafanywa vibaya. Unaelewa? Kwa hivyo lazima tukomeshe ufisadi uliopo katika lishe ambao unaendelea sasa hivi, na tumechapisha ripoti nyingi, lakini MCAs wa Nairobi wameganda na wamelala, hawataki kufanya kazi yao.
Utadili nao vipi watu kama hao jamani, bwana MC, bwana
MCAs ni wananchi watadili na wao.
Maanake pia watakupatia muda mgumu labda kutekeleza kazi yako pale.
Muda mgumu hautakuwepo kwa sababu MCAs ambao tunawachagua 2027 ni MCAs wa maadili. Kwa hivyo revolution tunaleta ni revolution ya maadili. Hatutaki sakata, hatutaki vita na hatutaki porojo, hatutaki vipindi. Sisi tunataka serikali ambayo inatumia hela za wananchi katika kuboresha maisha ya wananchi. Na ndio tumesema kwamba tuna operate under the 10 point new deal. 10 point new deal. Sekta 10 zote zitoke kwa percentage ya performance ambayo ni mbaya sasa hivi. Sekta nyingi ziko vibaya zaidi. Kwa mfano, ukiuliza wa Nairobi waongee kuhusu garbage collection na waste management, watakwambia serikali imeperform aje ya Nairobi out of 10. Watakwambia pengine ni 1.5 ama 1. Manake hali ni mbaya. Hii city imekuwa chafu zaidi chini ya uongozi wa gavana, sitaki kumtaja jina lake, gavana wa sasa. Kwa hivyo ndio tunasema kwamba wale, mimi naita wote walioamini katika Kenya bora tuitakayo, wote wa Kenya ambao wanataka Kenya bora, mwaka wa 2027 wachague president ambaye ni wa maadili na mwenye kulinda haki. Vision yetu kwa Nairobi iko na five pillars. 10 points but five pillars. Tunasema a clean green city which is secure na for the youth, human rights and opportunities. Kwa hivyo opportunities ndio kazi yetu katika kuhakikisha kwamba Nairobi inabadilishwa, na sio kubadilisha Nairobi lakini kukomboa Kenya nzima. Ndio tumesema kwamba it will take a revolution to find a solution for Kenya.
Alright, shukran sana Bwana Cyprian Nyamwamu kwa muda wako. Shukran sana kwa hoja ambazo tumeziweka wazi. Matumaini yetu kama kawaida tunavyosema ni kwamba hizi hoja ambazo tumeziongelea, yale masikio ambayo walikuwa wanafaa kuyasikia, basi wamepata kusikia na mabadiliko yamefanyika.
Tunashukuru sana.
Shukran sana.
Asante.